Warumi 12 mstari wa kwanza hadi wa pili. Biblia inasema, basi ndugu zangu nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Bwana, ndiyo ibada yenye maana. Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Basi nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Bwana, ndiyo ibada yenye maana. Yaani ibada ya kwanza Mungu anaitaka kwangu na kwako, mtu wa Mungu, ni mwili wangu. Ndani ya mwili kuna nini? Kuna nafsi, kuna roho, afu kuna hili boksi ambalo ndio mwili. Sasa anasema tuitoe miili yetu iwe dhabihu takatifu ya kumpendeza Bwana. Anasema maana hiyo ndio ibada yenu yenye maana. Ibada ya kwanza ni pale unaposarenda, unasema mimi Mungu ninataka unitumie upendavyo, siwezi neno lolote pasipo wewe. Ongoza maisha yangu, ongoza hatua zangu, ongoza mwenendo wangu, professional yangu ni ya kwako, nguvu zangu, kuishi kwangu. Paulo anasema kuishi ni Kristo, kufa ni faida. Ifike mahali umejitoa kiasi kwamba kuishi kwako ni Kristo na kufa ni nini? Ni faida. Anasema msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. Nachotaka uone hapo, kufanywa upya nia zenu.